Mara nyingi tumekuwa tukimwona chatu akiwa kwenye mapori na sehemu mbalimbali, na pale ambapo anaonekana maeneo ambayo yana uwazi wa watu huwa anashtua. Sasa tunaye huyu kijana ambaye kidogo alinifanya pia na mimi nishangae mara baada ya kuwa anamshika chatu na kucheza naye, lakini pamoja na hayo anachukua kichwa cha chatu na kukiweka mdomoni kwake. Nataka tufahamu, je, hii ikoje? Huyo chatu alimtoa wapi na kwa nini anacheza naye kwenye michezo ya hatari kama hiyo? Amekubali kukaa na sisi kutueleza hapa hapa. Kaka, salama, mambo vipi?
Ibana salama. Ibana poa.
Shwari.
Fresh.
Mtu ambaye anakucheki unaitwa nani?
Ya naitwa James Malembeka, la kwa jina sana natumia Gayo.
Mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam hapa hapa.
Hebu tuanze, kazi yako kubwa ambayo unaifanya ni kazi gani?
Kazi yangu mimi kubwa ninayofanya sasa ni sanaa. Ina maana maanisha ni sanaa, ina maana kwamba mimi naimba na nacheza ngoma, nachezea nyoka na nachora vile vile.
Hebu tuanzie kwenye nyoka. Hiyo ya nyoka inakuwaje? Yaani ilikuwaje mpaka ikafikia hatua ya wewe kucheza na nyoka?
Kucheza na nyoka nilikuwa kwamba mara ya kwanza kabisa nilikuwa hata mwenyewe naogopa, lakini kwamba baada ya kuwa nafanya mazoezi na kutoa hofu, umeona bana. Na isitoshe kwamba kwa sababu mimi sanaa naipenda, basi ndio ikaniwekea kwamba mimi kuchezea nyoka.
Sasa tunaona huyu nyoka unazunguka naye, ulimtoa wapi na labda pengine umemuondoa meno au ikoje? Maana watu wanasema yule chatu hana meno.
Hapana, chatu bana ana meno. Tena ana meno kwa sababu hata ukiniangalia muda mwingine kwamba tunakosea na tung'ata vile vile. Kwa hiyo chatu ana meno. Yaani mtu asimuone kwa sababu kwamba lazima ana meno ndio maana utanaishi kama vile, kwa sababu kwamba tunampa paka viumbe anakula, umeona bana. Lakini kama unasema mtoe meno na maana atakuwa hawezi kula.
Umekaa naye kwa muda gani?
Uchatu tumekaa naye mpaka sasa hivi tuna miaka naye mitatu.
Mitatu.
Yeah.
Na huwa anakula nini?
Uchatu anakula sungura ambaye ni mzima, ambaye tunamwekea anakamata na ua mwenyewe anakula. Au tunamwekea mbwa, na kama sio mbwa na maana tunamwekea hata kuku wawili.
Siku ambayo labda imetokea ajala chakula na mko naye kwenye maonyesho inakuwaje?
Aika si kwa makiwa jana chakula inakuwa kwanza inakuwa mtihani kwa sababu kwamba anakuwa shikiki vile vile. Umeona, ndio maana kwamba tunamzingatia kwamba lazima anakula kila baada ya wiki, lazima apate chakula.
Na wewe ndio una uwezo wa kucheza naye tu hapa au kuna wengine wanaweza kumshika au mtu mwingine akimshika inakuwaje?
Yaani mimi na uwezo wa kucheza naye, na mtu mwingine akitaka kumshika na maana nitamuelekeza kwamba namshika wapi ili asije akamzuru, kwa sababu kwamba nakupago niko makini sana kutokana kwamba mtu mwingine asije akamshika toka chuo kwamba mimi ninavyomshika basi naye anaweza akamshika. Kwa sababu yule ni kiumbe, afu kwamba yule kiumbe hana uzoefu na hajamzoea mtu. Kwa sababu mimi mwenyewe hajanizoea. Sio kama pale nacheza naye ukajua kwamba tunacheza kwamba tumeandaana mimi na yeye, hapana. Yaani nikiwa nikimweka pale yeye anaanza kunitafuta mimi ili anizuru. Umeona? Lakini kwamba mimi nakuwa ni mchezo kwangu kwake yeye. Ndio jinsi ilivyo hivyo.
Watu wanahusisha huyu chatu na imani za kishirikina kwamba mtu kama wewe lazima uwe na mambo fulani fulani.
Hapana, hapana. Hapana. Yaani ni mazoezi tu, kwamba ni mazoezi, alafu kwamba ukiwa na moyo na ukiwa una hofu, umeona? Unaweza ukafanya, ni kwamba jambo kama umepanga kabisa na unaamini kwamba unaweza ukafanya, unafanya.
Ule mkamatia wapi, porini au wapi?
Huyu bado tulimpata porini. Porini. Hapana, huyu ana sehemu yake ya kulala, na maana kama yeye tunamwekea chumba chake cha kulala, umeona? Au muda mwingine kwamba kama naweza nikalala naye mimi, yani ipo hivyo, lakini sio kama nalala naye ina maana kwamba anakuwa katika sanduku lake. Ile muda mwingine unamwachia kwamba katika chumba anapata kujinyosha, na hata kutaka kumpa chakula inabidi umwache kwenye chumba umwekee.
Watu wao wanasemaje wanavyokuona na huyo chatu?
Watu wengi jua wanakuwa na imani kwamba mimi ni mshirikina, na watu wengine wananiitaga mimi dokta. Lakini mimi sio dokta. Labda tu niwajuze kwamba mimi sio dokta, na haya ni mazoezi tu na ni uzoefu. Sio kwamba msije kuona kwamba mimi nachezea vile ukajua basi jamaa atumia dawa. Mimi situmii dawa yote, hata kama nikimweka mdomoni au kama nikimweka msehemu za siri, sio kama natumia dawa. Ina maana kuna muda mwingine kwamba anakung'ata, ila kuna timing zake, na kwa sababu hii ni sehemu ya mchezo inakuwa. Kwa ndio inakuwa hivyo.
Fisi vipi? Umesema na fisi pia una uwezo wa kucheza cheza naye.
Fisi naweza kucheza naye, sema kwamba yani kwamba fisi sasa naweza kucheza naye kama unavyomuona mbwa, mtu anavyokuwa kamzoea mbwa, lakini fisi naweza kucheza naye, sema kwa sababu kwa hapa sisi hatuna fisi leo, lakini fisi na uwezo kucheza naye. Yani kwamba ni fisi, nyani naweza nikacheza nao hao.